Safari umeimaliza salama, Bwana ametwaa. Oh, oh, bye rafiki, maisha ya duniani sitokuona, ila nashukuru Mungu japo na machozi haya yote yako na sababu, basi tutaonana, ila nashukuru Mungu japo na machozi haya yote yako na sababu, basi tutaonana.
Tutaonana tena, yani tutaonana tena. Tutaonana tena, yani
Oh, tena tena tena.
Tutaonana tena, yani tutaonana tena. Tutaonana tena, yani tutaonana. Kazi umeifanya, mwendo umemaliza, imani umeilinda. Kazi umeifanya, mwendo umemaliza, imani umeilinda.
Ni fumbo jamani, kifo ni fumbo, oh, ni fumbo. Hey, kwa maana hakuna ajuae kesho yake. Jamani, kifo ni fumbo. Hey, maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, jawabu la ulimi latoka kwake Bwana wetu. Maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, jawabu la ulimi latoka kwake Bwana wetu.
Viko vidonda vingi vinaumiza moyo, ila kidonda cha kufiwa kinajeruhi muno. Viko vidonda vingi vinaumiza moyo, ila kidonda cha kufiwa kinajeruhi muno. Ukuogopa magumu uliokutana nayo, ulichojua kumwamini Mungu. We ukuogopa majaribu uliokumbana nayo, ulichojua kutumika kwa Mungu. We
Nenda salama, tutakukumbuka. Nenda salama, ehe, umetuachia huzuni kubwa na majonzi mengi. Nenda salama we.
Ni vigumu kushukuru kwa kila jambo, lakini Mungu shukuriwe kwa yote haya uliyofanya. Haleluya, nenda, nenda salama, nenda, nenda salama. Oh.
Kujituma, ulifanya kazi ya Mungu pasipo kiburi. Nenda salama.
Lala salama mpendwa, lala salama, kwa kuwa mwendo umeumaliza, hukuikana imani, ulivipiga vita vyema, hakika ukashinda. Lala salama.
Kwa mengi tutakukumbuka ndugu yetu, umefanya mambo mengi. Hey, kwa amani nenda salama, kwa amani nenda salama. Oh, tunakupenda. Haleluya.
Maneno ya kusema yananikosa, nashindwa kuelezea. Kama kifo kingegonga hodi, nisingefungua mlango. Kwa heri, nenda salama, nenda salama ndugu yetu.
Kila ninapotizama machozi yananishika, nawaza pengo lako ni vipi litazibika. Ni mengi uliyofanya, hakika nitakukumbuka. Kazi umeifanya, mwendo umemaliza na imani umeilinda. Rest in peace, Mwenyezi Mungu akupokee. Right?
Oh yeah. Laiti kama ningejua unaondoka mapema, moyo wangu umeniuma ye, umeniuma ye. Aya, nashindwa kueleza, mimi nilikuzoea, umeniumiza moyo, umeniumiza moyo. Nenda salama, nenda, tulikupenda sana, tukakupenda zaidi, tunakuombea nenda, tunakuombea nenda, nenda, nenda salama, nenda salama.
Umezima kama mshumaa, ulikuwa hodari wa kujituma, umejua kuniumiza moyo. Kwa uhodari wako ulifanya mengi mema, nami najua duniani tuwapitaji. Yeah. Nenda salama, nenda salama, nenda salama, nenda salama, nenda salama, duniani tunapita. Nenda salama, nenda salama, nenda. Kufa kwetu ni ushindi. Nenda salama, nenda salama. Yeah.
Moyo wa matumaini, kwa sababu hilo ni tumaini la Bwana. Jipe moyo, jipe moyo mama, jipe moyo, jipe moyo mkuu. Ni ngumu kuamini, lakini kwa sababu neno la Bwana linasema mwanadamu amewekewa mipaka siyoweza kuivuka. Sote tu katika fumbo, majira yanapotimu basi yatupasa kuyapokea yaliyo mapenzi ya Mungu. Basi vijana ambao bado wana nguvu, yes, tuweke mpango mzuri wa viti. Wakati huo basi, kamati ya chakula mkiendelea kutoa huduma ya chakula kwa waombolezaji mahali hapa, simama kwa baada ya hapo utawaelekeza moja kwa moja.
Wetu na Baba yetu, Baba, katika jina la Yesu Kristo, ni wewe Mungu uliyemuumba mwanadamu kwa sura na kwa mfano wako, ukamweka duniani kwa mapenzi yako. Lakini pia ni wewe Mungu ujuae siku za mwanadamu na ukomo wa maisha ya mwanadamu ya hapa duniani. Hata ulijua maisha ya Juliana kuishi katika maisha haya, wewe Mungu ulijua, na siku za kuishi kwake ulizijua. Maana siku zetu ziko mikononi mwako na hesabu ya miaka yetu iko mikononi mwako. Tunaweka mikononi mwako ratiba na mipango yote ambayo Mungu itaendelea kwa ajili ya wana wako. Kipekee tunaweka mikononi mwako watoto, wajukuu, ndugu, jamaa na marafiki wote. Neno lako Mungu likawe faraja katikati ya maisha yao, kawafariji, kawatie nguvu, katuimarishe hata na kanisa lako pia kusimama imara kwa ajili ya kuendelea kukutegemea wewe na kukutumaini wewe. Kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Kwako nitajificha, maji haya na damu yaliyotoka humu hunisafi na dhambi, hunifanya mshindi kwa kazi zote pia zitimize sheria, nijapofanya bidii nikiri na cha mkononi naja msalabani, nilitupu nivike nishike, nili mchafu naja, nioshe nisijafaa.
Kwa ajili ya kutambulisha, karibu. Na baada ya utambulisho ni historia fupi ya marehemu.
Nao wachungaji mahali hapa, lakini wainjilisti kutambulisha. Nianze kutambulisha meza kuu, tunaye mchungaji Manuel Yohana kutoka kanisa la KKKT Maganzo. Simama tu babu, punge mkono. Amina. Tunaye mwinjilisti Enoka Mashauri kutoka kanisa la ACT Maganzo. Amina. Tunao mama wachungaji, mama mchungaji Ruben Bukerebe kutoka ACT Maganzo. Amina. Tunaye mama mchungaji Emmanuel Yohana kutoka KKKT. Amina. Lakini tunao KKKT pamoja na ACT Maganzo. Mahali tulipo, punga mikono. Simama tu, punge mkono namna hii. Asante. Tunao mtumishi wa Mungu kutoka makanisa mbalimbali mahali mlipo, niombe tu msimame mpunge mikono kutoka KKKT na waumini kutoka makanisa ya KKKT pamoja na ACT Maganzo, punga tu mikono mahali ulipo. Asante. Tunao majirani pamoja na wanajamii kwa ujumla wanaoishi katika mtaa huu, mahali tu mlipo, tupungiane mikono namna hii kwa ajili ya kutambulisha familia. Mearifiwa mjomba, utakuja kupata nafasi kwa ajili ya utambulisho wa familia, kutambulisha familia kwa ujumla pamoja na msafara mzima mlioambatana pamoja nao. Karibu baba.
Uhuru wa Yesu. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu. Kama msemaji alivyotangulia kusema kwamba mimi ninayeongea na nyinyi hapa, marehemu ni dada yangu, mtoto wa mama mkubwa. Kimaisha mimi ndiye nimeishi na yeye kama kaka yake, tukishirikiana kwa kila jambo. Kwa mara nyingine mimi nilikuwa namtegemea sana dada na yeye alikuwa ananitegemea, lakini Mungu amempenda zaidi. Uhuru wa Yesu.
Basi kwa kuanza kutambulisha, naomba nianze kutambulisha watoto wa marehemu mahali walipo wasimame. Kama wanaweza kupunga mkono, simameni mnyoshe, watu hawajaona. Bado hamjasimama. Mama hajasimama. Ninaye dada yangu hapa Regina. Tunaye baba yetu mzazi Mzee Viji. Tunaye mdogo wangu Chochi. Simama. Samahani kwa shida hii. Nao watoto wa mjomba, naomba msimame mpunge mkono mahali mlipo. Tunaye mpwa wangu rafiki yake na John, Bwana Sangisangi, Mwalimu Shalali na mwenzako kule mliko, marafiki zake na Mwalimu Mlai pale mlipo, msimame mnyoshe mpunge mkono. Ninaye binti yangu naitwa Maria Sheka. Ninaye mjukuu wangu, simama upunge mkono. Nadhani atakuwa mrefu kuliko wote hapa. Uhuru wa Yesu. Uhuru wa Yesu. Naomba watambulishe wajukuu zangu.
Marehemu Juliana Nchambi Mwika alizaliwa mnamo mwaka 1954 katika wilaya ya Kishapu katika kijiji cha Mwangongo, yani Ivembele. Elimu. Alisoma shule ya msingi Ilula Mwakipoya mpaka darasa la 4 na kufaulu kuendelea na middle school katika shule ya msingi Kishapu. Imani. Juliana Nchambi Mwika alimwamini Yesu mwaka 1967 na kubatizwa mwaka 1967 na mchungaji Abel Izengo wa kanisa la ACT Mwakipoya. Juliana amekuwa Mkristo mwaminifu katika maisha yake. Wakati wa uhai wake alimtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji katika kwaya ya akina mama Kambarage AIC. Familia. Juliana Mwika alifanikiwa kuzaa watoto watatu wa kiume. Maradhi. Juliana Nchambi Mwika aliugua saratani ya ziwa mwaka 2015 na kupatiwa matibabu katika hospitali ya Bugando na kupona, lakini alianza tena kusumbuka na maradhi hayo yaliyotambuliwa tena na wataalamu. Vimelea vya kansa viligunduliwa tena katika pafu lake la kushoto. Ndipo alipoanza tena kutibiwa na wataalamu katika hospitali ya Kanda Bugando, na mpaka mauti yanamkuta alikuwa anaendelea na tiba hiyo. Juliana Nchambi Mwika ameacha watoto watatu na wajukuu 8 na vitukuu 2. Shukrani. Familia inapenda kutoa shukurani kwa madaktari na wahudumu wa hospitali ya Bugando, Mwawaza pamoja na hospitali ya Mwadui ambao wamejitoa kwa hali na mali na kwa ujuzi wao ili kuokoa maisha ya mama yetu, lakini hayakuwa mapenzi ya Mungu. Lakini pili, familia inapenda kutoa shukurani kwa ndugu wote, jamaa na marafiki kwa wakati wote alipokuwa anaugua mpaka kufikwa na mauti. Mlijitoa kwa sala zenu, kwa mali zenu, lakini kwa muda wenu kwa ajili ya kumwombea mama yetu na hata kufika kumjulia hali. Mungu awabariki sana. Lakini tunawashukuru watumishi wa Mungu kutoka makanisa yote ambao mlijitoa kwa namna moja ama nyingine kwa huduma mbalimbali za kiroho. Mungu azidi kuwakumbuka katika utumishi wake. Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Ufunuo sura ya 14 mstari wa 13.
Neno la Mungu linasema kwamba heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, naam, asema Roho, wapate kupumzika baada ya tabu zao, kwa kuwa matendo yao yafuatana nao. Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina la Bwana lihimidiwe.
Ushindi upo ni kwa Yesu. Mpendwa wangu, ndugu yangu hapa Bwana Sheka, wakati anajitambulisha nikakumbuka mbali sana tulipokuwa tunacheza mpira naye, nikatamani mlete mpira hapa tuone nani atachengwa kati yake na mimi, kwa sababu tumecheza naye mpira. Mimi ni wa mwamuzi. Basi katika simansi hii wapendwa, tuone namna ya ushindi tunapokuwa katika ulimwengu huu. Adui kifo lazima tutamshinda kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, kama unalo tumaini, kama unalo tumaini, lazima tutashinda. Maandiko yanathibitisha, neno la Mungu nalo linasema tumaini la baadaye ni kupokea taji. Kuna taji ya ushindi, taji ya uzima, zipo ambazo zimeandaliwa na Mungu. Juliana tumeona historia yake, alikuwa ni mtumishi, alimtumikia Mungu katika uhai wake. Alikuwa ni mwimbaji kweli. Mama huyu wakati tu iliposomwa historia, hali ikaanza kuja kwamba mama huyu ninamfahamu vizuri sana. Na alipokuja kujitambulisha Maganzo hapa AIC, alionyesha ujasiri wa pekee sana, maana hapo ndipo alikuwa ndani ya maumivu, yani anaumwa, lakini imani yake hakuikana, alimtafuta Yesu.
Pili,
Anzia wa sita. Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 6.
Timotheo yeah. Inasema, kwa maana mimi sasa naaminiwa, namiminwa, na wakati wa kufariki kwangu umefika.
Kwa maana mimi sasa namiminwa, ndiyo, na wakati wa kufariki kwangu umefika, ndiyo, nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda.
Mstari wa 7, nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Paulo aliliona hilo, akawahabarisha watumishi wenzake wakina Timotheo, kina Luka na Yohana na wengine kwamba pamoja na haya yote Bwana Yesu apewe sifa sana. Pamoja na haya yote niliyoyapitia magumu, pamoja na mateso, pamoja na magonjwa, lakini imani nimeilinda. Vita vimepigwa. Kumbuka, mama yetu amepiga vita, ameonyesha ushindi. Hata maumivu ya mateso yalipozidi katika mwili wake, wala hakushawishika aiache njia ya Bwana. Amsumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Hata kama tutateseka na mwili huu, Juliana tutamuona, tutamuona uso kwa uso. Mwimbaji, hebu rudia beti moja. Tutamuona.
Watatu. Nao waliokufa katika Bwana Yesu nitawaona tena huko juu. Lakini nifikapo kwake huko mbinguni, nataka kumwona Mwokozi kwanza. Nitamjua, nitamjua, nikimwona uso kwa uso. Nitamjua, nitamjua kwa alama za misumari.
Nina amani nyingi rohoni, Mwangu, amani ya Yehova Mungu duniani popote inanilinda. Ni Yesu nina amani kwake Bwana, kwake Yesu Kristo nina amani ya Yehova. Na msifu, na msifu daima Mwokozi wako, ni salama katika Yesu. Poleni na kaka, baba na babu, kwa hili tumaini letu ni uzima wa milele. Tulie, lakini mwili wa kuchakaa, lakini nafsi kama uhai. Bwana umewekwa mahala pake. Mungu ndiye anajua mwisho, kila mmoja atapokea sawa sawa. Basi katika hili wapendwa, na tuombe. Mungu wetu na Bwana wetu, ninaileta familia ya mama yetu Mwika Izengo katika jina la Yesu, kwa huzuni zote hizi, kwa masikitiko, kwa hofu zote hizi, wewe ndiye mfariji. Tungetamani aje nani atufariji mahali hapa, hata kama angekuja mjomba, hata kama leo tungemwona babu, tusingenyamaza. Lakini faraja ipo kwako, kwa sababu umeahidi kutupa haki, taji ya uzima, taji ya ushindi. Saidie Yesu. Sante kwa ajili ya mtoto, sante kwa ajili ya kamwana pamoja na walimu wenzake. Endelea kuwatia moyo. Najua wameumia katika upande wa kwa namna ya ushauri, na wewe ni mshauri wa ajabu, utakaa pamoja nao katika hali ya kuwashauri. Bwana Yesu, hata wajukuu wameumia, lakini wewe ni baba wa yatima. Mungu utajidhihirisha kwao kila hitaji ambalo wangetamani wapate, walinde na kuwatunza. Sante hata kwa safari itakapoanza kuelekea Shinyanga, Bwana Yesu, kule Ndara utawatangulia. Njiani Bwana Yesu utasimama, kila ambacho kingejiinua kuharibu safari hiyo na vipiga kwa jina la Yesu, hawatasimama. Ninaangusha kila ngome, kila mitego kwa jina la Yesu, kuamini katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Bwana atubariki sana.
Tuendelee, tuendelee, tuendelee kupita, tuendelee kupita. Wanafamilia watatuhitimishia. Niombe akina mama tuanze kuja. Akina mama karibu tafadhali, akina mama simama. Ndio, twende. Tuendelee kuja akina mama, simama tu, tusiache nafasi kati ya mtu na mtu. Zoezi letu liende kwa mtiririko wa mfululizo mzuri. Tunazunguka hivi nyuma ya kameramani, unakuja unapita upande wa huku niliko mimi MC, upande ule kama kuna mtu anawiwa kwa ajili ya kuja kuaga, basi niwakaribishe. Ni zoezi la kuaga mwili linaendelea sasa. Wakati huo ni waandae.
Kifo, kifo, kipo, popote tulipo kipo, tumwombe Mungu atulinde. Yeah.
Akina baba tusogee, akina baba tusogee, akina baba tusogee tafadhali, nawaomba. Sante, sante mzee wangu, mzee Mtei, kiongoza tuone baba ilivyo thamani na njema kuaga mwili wa mama yetu mpendwa. Basi niwaipite tu upande wangu huku, pita tu upande wangu huku, upande wa baba familia.
Unapita, unaweka sadaka yako, unaenda, unazunguka, unarudi. Unaporudi pita nyuma ya cameraman ili kuweka picha yetu vizuri. Pita nyuma ya cameraman, pita nyuma ya cameraman. Basi wakati huo wajiandae familia upande ya kina mama. Karibuni. Jipe moyo mkuu. Bwana ndiyo tumaini letu. Amina. Hakika tutaonana, maana tunafahamu iko ahadi ya Mungu katikati ya safari yetu. Niombe tupite upande wa huku. Aika, tupite huku. Yes. Unazunguka hivi unaenda vizuri. Na kama bado kuna ndugu hawajatoa heshima, basi niwakaribishe tu, tuendelee. Yawezekana ndio unafika sasa, hata kama wewe ni jirani, tunakukaribisha. Bado tupo kwenye zoezi la kuaga mwili.
Jina lako litukuzwe, libarikiwe milele milele.
Karibu, ni nafasi ya meza kuu. Mkishatoa heshima, mtapita hivi, mtazunguka huku na kisha mtarudi. Pita tu hapo mwinjilisti. Yes. Amina.
Bwana akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana akuinulie uso wake, akupe na amani yake. Katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Mungu awabariki.
Bwana ametoa na Bwana ametwaa, jina lake libarikiwe. Bwana ametoa na Bwana ametwaa, jina lake libarikiwe. Bwana ametoa na Bwana ametwaa, jina lake libarikiwe. Nyimbo na tuziimbe tena za alivyotupenda mbele, kwa damu ya thamani sana, mbinguni tuonane milele, tuonane milele, tuonane bandarini kule, tuonane milele, tuonane bandarini kule, tuonane milele, tuonane bandarini kule, tuonane milele, tuonane bandarini kule. Hata sasa hufurahia tamu yake mapenzi yale, Kwake tukifikiria kutofarakana milele. Tuonane milele, tuonane bandarini kule, tuonane milele, tuonane bandarini kule, tuonane milele, tuonane bandarini kule, tuonane milele, tuonane bandarini kule. Bwana ametoa na Bwana ametwaa, jina lake libarikiwe.
Sisi mavumbi na mavumbini tutarudi, jina lake libarikiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Tuna maombi mafupi sana kulingana na ratiba yetu. Naomba tu katika ukimya huu Baba Mchungaji Amos Ndaki aweze kutuongoza kwa maombi mahali hapa, na baada ya hapo ratiba ya kubeba mwili kupeleka kwenye ibada hapo nje itaendelea. Baba Mchungaji, karibu uweze kutuongoza kwa maombi. Alitoka.
Mungu wetu na Baba yetu, Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru wewe Mungu uliyesema tukushukuru wewe kwa kila jambo. Ni wewe Mungu uliyemuumba mwanadamu kwa sura na kwa mfano wako, ukamweka duniani. Na ni wewe Mungu mwenye mamlaka ya kumuita na kumuondoa mwanadamu katika ulimwengu huu uliojaa dhiki na taabu na adha za kila aina. Imekupendeza hata kumuita Juliana, muondoa katika ulimwengu huu. Wana wako Mungu, tunapoenda kuanza ibada takatifu ya kuaga mwili na kwenda kuhifadhi, tunaomba Mungu wewe ukawe kiongozi wetu, ukaanze nasi Mungu, ukawe faraja yetu katikati ya watoto wako na katikati ya jamii. Tie nguvu viongozi, watumishi ambao watasimama kwa ajili ya ibada hii takatifu. Neema yako Yesu Kristo ikawe katikati ya watoto wako. Neno lako likawe faraja katikati ya mioyo ya wana wako. Kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Basi Mungu atubariki sana. Watumishi, sasa tunaweza tukatoka nje na watu wengine tuachie nafasi, vijana watakao kuja.
Tusimame, tusimame, ikiwa ni ishara ya kumpokea mama yetu ambaye sasa amelala kupumzika baada ya kuimaliza kazi. Tunaamini kwamba amepumzika ibada. Baba mchungaji.
Kufanya bidii na kuzi hayaishi makosa, ndiwe wa kuokoa, sina cha mkononi, naja msalabani, Wakristo wenzangu, dunia ya leo imechafuka. Wengi wameshakata tamaa, wanatamani kufa wasionekane. Shetani amewateka duniani humu, yasikitisha. Wengi wameshakata wasionekane. Shetani amewateka duniani humu, yasikitisha. Usikate tamaa ya maisha ya duniani humu, tujipe moyo wapendwa Wakristo wenzangu, dunia ya leo imechafuka. Wengi wameshakata tamaa, wanatamani kufa wasionekane. Shetani amewateka duniani humu, yasikitisha. Mwanadamu usikie ujumbe wa Mungu, achana na shetani atakuangamiza. Mwanadamu usikie ujumbe wa Mungu, achana na shetani atakuangamiza. Yupo kwa ajili yako mwanadamu wewe, anaweza Yesu kuyaokoa maisha yako. Usipitwe na muda, muda wako ndio huu. Mungu yupo kwa ajili yako mwanadamu wewe, anaweza Yesu kuyaokoa maisha yako. Usipitwe na muda, muda wako ndio huu.
Tujiandae, wakati ndio huu. Sasa nipitishe neno moja kabla ya kusoma historia. Basi mtu wa kutambulisha familia kama yupo ameandaliwa, naomba atumie muda mfupi sana.
Simama mbele, naitwa Justin Sheka, ni kaka yake. Samahani, naomba nianze na familia ya dada yangu Nchambi Ng'wika. Tunaanza na watoto. Yaani nikisema watoto kwa maana ya kwamba wale watoto wake aliowazaa pamoja na wake zao wasimame kwa pamoja. Nyoshe mikono. Wafuate wajukuu. Wajukuu. Pungeni mkono wajukuu. Kaka zake na dada Juliana wa sehemu mbalimbali walioko hapa, tusimame tunyoshe mikono. Kwa maana hata washemeji, wifi, dada, msimame wote kwa pamoja. Dada, kwa maana watoto wetu sisi, mimi pamoja na dada zangu, wale watoto wao mahali walipo wanyoshe mikono, wasimame wanyoshe mikono. Jamaa, ndugu na marafiki, Jamaa, ndugu na marafiki, tusimame, tusisimame kwa wasiwasi, tusimame tunyoshe mikono. Wa mama zake kama wapo, mama zake na marehemu waliopo, asanteni. Majirani, majirani zetu, majirani wa dada wa hapa Ndala walioko hapa karibu, waume kwa wake wanyoshe mikono. Majirani zetu wa hapa Ndala walioko hapa, baba zetu kwa maana hiyo, baba kama wapo wasimame wanyoshe mikono.
Ni watambulishe wachungaji waliopo hapa. Kila mmoja tu atasema jina lake kwa sababu ni wachache, basi niwape nafasi hiyo ya kusema. Karibuni.
Mama usimame. Sisi tuliosimama hapa ni mchungaji msaidizi wa askofu mstaafu anaitwa Amos Ndaki, tuko pale Kambarage.
Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji Joshua Masaga, mchungaji wa kanisa la AICT Pastoreti ya Ndala.
Bwana Yesu apewe sifa. Mchungaji Emmanuel Yohana, kanisa la KKKT Maganzo. Asanteni.
Nilikuwa nimemsahau mzee mwingine yuko hapa. Niombe viongozi wa kanisa wa Kambarage, viongozi wa kanisa, wazee wa kanisa, wahudumu wa kanisa kuu la Kambarage. Kumbe kuna mwenyekiti wa kanda, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Ruben Sanula, niko kanisa la Kambarage, mzee wa kanisa. Asante.
Ifuatayo ni historia ya marehemu Juliana Ng'wika. Juliana Nchambi Ng'wika alizaliwa mnamo mwaka 1954 tarehe 1 mwezi wa 7 katika wilaya ya Kishapu katika kijiji cha Mwangongo Ibembele. Elimu, alisoma shule ya msingi Ilula Mwakipoya mpaka darasa la 4 na kufaulu kuendelea na middle school katika shule ya msingi Kishapu. Imani, Juliana Nchambi Ng'wika alimwamini Yesu mwaka 1967 na kubatizwa mwaka 1967 na mchungaji Abel Izengo wa kanisa la AIC Mwakipoya. Juliana amekuwa Mkristo mwaminifu katika maisha yake. Wakati wa uhai wake alimtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji katika kwaya ya kina mama Kambarage AKC. Ndoa. Ndugu Juliana Nchambi Ng'wika alioana na Bwana Samuel Mwigulu mwaka 1970 na walifanikiwa kuzaa watoto watatu wa kiume ambao wote wako hai. Maradhi. Juliana Nchambi Ng'wika aliugua saratani ya ziwa mwaka 2015 na kupatiwa matibabu katika hospitali ya Bugando na kupona. Lakini alianza tena kusumbuka na maradhi hayo yaliyotambuliwa tena na wataalamu ya vimelea vya kansa viligunduliwa tena katika pafu lake la kushoto. Ndipo alipoanza tena kutibiwa na wataalamu katika hospitali ya Bugando mpaka mauti aliyomkuta, na alikuwa akiendelea kupata tiba hiyo. Juliana Nchambi Ng'wika ameacha watoto watatu wa kiume na wajukuu 8 na vitukuu 2. Shukrani. Familia inapenda kutoa shukrani kwa madaktari na wahudumu wa hospitali ya Bugando Medical Center, Mwawaza na Mwadui. Pia familia inapenda kutoa shukrani kwa kanisa la Kambarage AIC na kanisa la Ndala AIC, pia kanisa la Maganzo na Maganzo AIC na kwa wanakwaya wenzake wa AIC Kambarage kwaya akina mama pamoja na AIC Kambarage Ndala akina mama. Familia inatoa shukrani za dhati kwa ndugu wote, jamaa na marafiki, majirani na wanajamii wenzake wa mtaa wa Luhende Ndala na mshikamano kwa wakati wote alipokuwa anaugua mpaka kufikwa na mauti.
Heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, naam, asema Roho, wapate kupumzika baada ya tabu zao, kwa kuwa matendo yao yafuatana nao. Ufunuo sura 14 mstari wa 13. Bwana alitoa, Bwana ametoa, jina lake libarikiwe.
Basi samahani, nilikuwa nimeruka mtu mwingine kwa sababu ya kutokuwa na itifaki iliyozingatiwa eti. Nimuombe radhi tu makamu wa askofu mchungaji Lugembe naye asimame ajitambulishe.
Bwana Yesu asifiwe. Tupungiane mikono. Bwana asifiwe. Kabla sijasema jina yangu, nina mama wachungaji hapa. Labda niombe msimame wa kina mama ambao umetoka Kambarage. Tunaye mama mchungaji Kilago, anaweza kupunga mikono. Tunaye mwimbaji na mshirika mwenzake mama Kaswalala, punga mikono, pamoja na mama na wengine. Sasa tunaye hapa mke wangu apunge mkono. Sisi sote kwa ujumla tumefika hapa tukitambua kabisa ushiriki wa mama Juliana katika kanisa kuu mpaka alipoaga kwamba jamani, mimi nimezeeka, ile ruti ya kutoka Mwandala kwenda Kambarage ni mbali, nikomee tu kanisa la Ndala. Na aliaga kwa mwenyekiti wa mtaa, lakini pia aliaga kanisani. Kwa hiyo mama huyu tunamtambua kabisa, na kushiriki kwetu mahali hapa ni kwa sababu tu ya mtawanyiko, waimbaji wenzake wamesafiri kwa ajili ya Pasaka, lakini waliopo nadhani hata humu wamo wengi. Niseme kwamba naitwa Mchungaji Charles Petro Lugembe, mchungaji msaidizi wa askofu Dayosisi ya Shinyanga, na kwa njia hii napenda kusema poleni sana wafiwa, poleni sana wananzengo, tuko pamoja. Mungu ametwaa na jina lake libarikiwe.
Tukamilishe tukio hili kwa utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu zangu, niwakumbushe kwa muda mfupi sana habari ya maisha yetu ambayo Mungu ametubariki. Tumebarikiwa na Mungu maisha haya tulionayo, lakini tunapoishi katika haya maisha tunapaswa kuyaangalia kwa misingi ya neno la Mungu na kumruhusu Mungu atawale maisha yetu. Kama zawadi, ni zawadi ambayo inakuwa na muda tofauti. Mama yetu amezaliwa mwaka 54 na leo 2023 tunashuhudia ukomo wa maisha yake. Wengine ukomo wa maisha yao unakuwa ni mfupi sana, wengine miaka mingi zaidi. Ni kwa kadri ambavyo Mungu alivyokupa hiyo zawadi. Sasa tusikilize neno la Mungu linavyosema kuhusu maisha yetu haya. Nisome mistari hii ambayo inayojulikana sana na ni mizuri sana kutukumbusha habari ya maisha yetu. Ayubu 14 kuanzia mstari wa kwanza nitasoma mpaka mstari wa 6. Naomba nisome kama ilivyoandikwa. Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi, naye hujaa tabu. Yeye huchanua kama vile ua, kisha hukatwa. Hukimbia kama kivuli, wala hakai kamwe. Nawe je, wafumbua macho yako kumwangalia mtu kama yeye, na kunitia katika hukumu pamoja nawe? Ni nani awezaye kutoa kitu kilicho safi kitoke katika kitu kichafu? Hapana awezaye, kwa kuwa siku zake zimeamriwa, hesabu ya miezi yake unayo wewe, nawe umemwekea mipaka yake asiyoweza kuipita. Acha kumwangalia yeye apate kupumzika, hata atakapotimiza siku yake kama aliyeajiriwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimetangulia kusema ya kwamba mistari hii inazungumza habari ya maisha yetu, na neno linazungumzia maisha yetu likitupa mifano ambayo kwa kweli ukiitazama ni mifano ya vitu dhaifu sana. Tunahusishwa na mifano hiyo. Anasema ya kwamba maisha yetu, siku zetu kwanza sio nyingi, lakini pia maisha yetu yanafananishwa na mimea, maua ambayo hayana uimara wa kustahimili hata mwanga mkali wa jua.
Lazima yanyauke wakati wa jua linapochomoza, lakini pia yanakauka na kupotea kabisa. Kwa maisha yetu ni maisha ambayo si ya kujivunia sana, ni maisha ambayo kwa kweli ni madhaifu mno, ni muda wowote tunaondoka hapa duniani. Lakini pia yamehusishwa na siku ambazo ni chache sana. Siku zetu kwa kweli ni chache mno, na watu tunatamani pengine tungekuwa na muda mrefu wa kuishi, lakini Mungu ndivyo alivyotubariki. Siku zetu sio nyingi. Mwandishi wa Zaburi ya 90 yeye anatoa mfano akisema ya kwamba ni miaka 70 tu, na kama tuna nguvu ni miaka 80. Lakini pamoja na hayo ni tabu na shida. Kila siku kunapokucha ni shida. Maisha yetu yamekuwa na changamoto za siku kwa siku. Hatuwezi tukafafanua sana na kuelezea changamoto za maisha ambayo yamo ndani ya maisha yetu, kwa sababu kila mmoja ni shahidi. Hakuna mtu ambaye hawezi akakili shida katika maisha yake wenyewe. Utasema nini mbele ya Bwana utakapofika? Maana si muda mrefu. Tunaposema habari ya miaka 70 80, sio muda mrefu. Wengine tulikuwa watoto wadogo hivi majuzi tu, wengine mlikuwa mabinti wadogo tu hivi majuzi, lakini leo wewe ni mama. Wengine mpaka mnachukia kusalimiwa shikamoo, mnachukia umri. Kubali, hayo ndiyo maisha. Unaelekea kwenye safari yako ya mwisho, tengeneza na Bwana. Mungu wa mbinguni atupe neema, atupe mafunuo, atufunulie kutathmini maisha yetu, atupe moyo wa hekima kuzihesabu siku zetu. Kwa kweli tuna maisha mafupi. Tukimbilieni kwa Bwana, tujisalimishe kwa Bwana. Mungu wa mbinguni atubariki sana, na neema ya Kristo itutetee. Amen.
Kuna kitu cha kumpa bila hata na tunda moja. Je, ni sima hivyo?
Basi kwa wakati huu niwakaribishe watu wote kutoka sehemu mbalimbali ambao mmefika hapa katika familia ya wapendwa wetu kwa ajili ya salamu za pole na rambirambi. Nianze kabisa kuwaita wageni kutoka halmashauri ya wilaya ya Chalinze, karibu. Lakini pia tunao watu kutoka Maganzo, ni vizuri basi wote tukasogea huku ili kuokoa muda, na tunao wageni mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali, lakini mwishowe tutakuja kuhitimisha na upande wa meza kuu huku. Basi niwakaribishe watumishi wa Mungu, karibuni. Tutasimama hapa, tutatazama ambako wameketi. Niombe tu kama yupo mtu aliyefika kwa ajili ya salamu za pole na lambilambi, basi ni wakati huu. Niombe tu tusogee hapa ili twende mfululizo kwa pamoja. Kila mtu atasema kwa nafasi yake. Karibuni sana. Mama, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Mbele yenu ni watumishi kutoka halmashauri ya Chalinze, tuko watano. Kwa niaba ya mkurugenzi, waheshimiwa madiwani na watumishi wenzetu, tunapenda kutoa pole kwa mwenzetu John na familia nzima na jamii nzima ya Ndala kwa kumpoteza mpendwa wetu Mama Juliana. Mungu akae faraja. Tunajua ni kipindi kigumu kumpoteza mama ambaye ni muhimili wa familia. Hebu Mungu akatushike kwa pamoja. Tumesikia neno, hebu tukaegemee kwenye neno la Mungu. Faraja tunalipata kwenye neno la Mungu, si sehemu yoyote. Tumshike Mungu, tushike neno lake. Tuna magumu, tunapita sehemu ngumu, lakini Mungu na neno lake ikawe faraja yetu. Asanteni.
Basi karibishe ni mwingine, karibu.
Kwa majina ninaitwa Eliza Daniel Saguda, nimetokea Chalinze. Abiro kar kaendi wakilisha kikundi marwa mar Shitagemwa moa Chalinze. Ne jo Chalinze ora kuom kikundi manche ntiere.
Amekuja hapa kuwakilisha kikundi cha Shitagemwa cha Wasukuma kutoka Chalinze ambacho John pia ni mwanakikundi.
Kikundi marwa ni nochako chakre 2016.
Kikundi hicho kilianza mwaka 2016.
Nwachako ne wan ji matis to bang'e wabet ji mang'eny. Sani wan ji 40 Wasukuma te mantiere kanda ya Ziwa.
Tulianza watu wachache, lakini sasa hivi ni watu wengi, Wasukuma wote kutoka kanda ya Ziwa.
Ne giora mondo akel salamu ni koni endi. Awakilisha gi nikech wan ji mang'eny. Kusafiri kaka wanyalo biro koni e kaka wang'eno. Kamoro onge nitiere ng'ama onge godo manyalo chope koni. Koro kikundi marwa nwanda ng'at achiel mobiro koni wakilisha gi.
Kwa sababu ya umbali wamemtuma yeye kuwakilisha kikundi na amekuja kuwakilisha wanakikundi wenzie.
Amiu pole jok ma minu oweu pamoja kata gi nyithindo mage matindo tindo pamoja gi wajukuu mage.
Ninawapa pole ndugu, jamaa na marafiki wote, watoto pamoja na wajukuu zake,
Kamoro achiel nyaka gi majirani mage nyaka jok manyicho lemo godo te amiyou pole.
pamoja na majirani zake na watu wote anaoabudu nao wote anawapa pole.
Mosuru gi gimonwang'ou ni endi nikech en gima tek kuzoeleka, lakini kawaida maisha marwa mar binadamu inabidi wazoea mondo wazoea nikech en gima nosandiknewa.
Anawapa pole sana, ni swala gumu, halizoeleki, lakini kwa sababu ndio mpango wa Mungu kwa ajili ya maisha yetu, basi anawapa pole sana na Mungu azidi kuatia nguvu.
En mano gima noora abiro wacho neu jo Ndara.
Hicho ndicho nilichotumwa kuwafikishia watu wa Ndala.
Machiegni uru Chalinze. Kuchopo to nitiere kikundi marwa mar Wasukuma.
Karibuni sana Chalinze, mkifika kuna kikundi chetu cha Wasukuma.
Asanteni.
Asante. Asante kwa salamu hizo. Basi nikaribishe mwakilishi wa Chama cha Mapinduzi. Kama mnavyoona hapa kuna bendera ambayo imefunika sanduku la mwili wa mama yetu, ikiwa ni kiashiria na utambulisho kwamba alikuwa ni mwanachama hai katika Chama cha Mapinduzi. Basi nikuombe nikukaribishe mwakilishi
Ndugu zangu, tumsifu Yesu Kristo. Salamu alaikum. Bwana asifiwe. Ndugu zangu, kwa niaba ya serikali, kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi, mama yetu Juliana Mwika alikuwa ni mwanachama mzuri, amekuwa akitenda haki, amekuwa mwenye busara. Kwa kweli tunayo masikitiko makubwa sana. Pia ndugu jamaa na marafiki na ndugu zote mliofika hapa na familia ya Mwika na waliobaki, tunatoa masikitiko yetu makubwa sana kwa kupotelewa na mama yetu mpendwa. Hatuna mengi ya kusema, bali tunaombea kwa Mwenyezi Mungu awabariki nyote mliofika hapa kwa ajili ya msiba huu mkuu. Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Amina.
hapa. Wakati wanasogea, basi nimkaribishe baba ambaye ni sanzi yake na Mr. John, ana salamu kwa ajili ya kutoa pole.
Bwana Yesu asifiwe. Mara ya seba. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina mimi naitwa Peter Lucas Ngasa. Nimekuja kutoka Mwanza. Ndugu John ni sanzi yangu. Mtoto wangu wa kiume ameoa mtoto wake. Nimezipata taarifa hizi juzi na nikaona na mimi niwahi kufika hapa niweze kushiriki katika kumwaga mama yetu. Ndugu John na ndugu wote wanafamilia, ninawapeni pole sana.
Kwa mama yetu mpendwa Juliana ambaye tulikuwa naye, lakini leo hatutakuwa naye tena sana.
Asante. Basi niombe tu usimame uweze kupokea. Asante. Niombe tu tutumie dakika 1.5 kwa kila mmoja, tuwe tuna maneno mafupi ili kuokoa muda wetu umekwenda sana. Basi nimuite mwakilishi kutoka kanisa la AIC Sikonge, anazo salamu za pole. Karibu. Wakati huo ajiandae mwalimu mwenzake na Mr. John kutoka Tabora Sikonge pia. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zetu, ninazo salamu kutoka kanisa la AIC Sikonge. Mama yetu wanao watoto ambao wanahudumu wako kanisa la AIC Sikonge. Mimi ni mzee wa kanisa na mjumbe wa sinodi, nimetumwa salamu kuwasilisha. Wametoa pole sana baba mchungaji kiongozi John Junguruka pamoja na rambirambi ambazo nimekwisha kuwasilisha kwa familia, lakini pia nimetumwa niwasilishe salamu kutoka kwa baba askofu wa Dayosisi ya Tabora, Baba Joshua Rusato. Amina.
Asante, karibu.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Niwape pole wanajumuiya wote wa mahali hapa kwa kuondokewa na mama yetu. Amina. Mimi nipo hapa kuwakilisha walimu wenzangu Tabora, wilaya ya Sikonge, Kisanga, ambako mwalimu mwenzetu Robert ndo amefiwa na mama yake. Kwa hiyo niko hapa kuwapa pole, lakini pia nimetumwa kuleta lambilambi za mama yetu. Mungu atubariki.
Asante. Anakabidhi bahasha ya pole. Basi niombe wawakilishi kutoka kanisa la AICT Ndala, na wakati huo wanachama wenzake na wafanyakazi wenzake kutoka Chama cha Mapinduzi, niwaombe tu msimame pale, kwa sababu baadaye mtapata pia picha kwa ajili ya wakati anaendelea kusema salamu za pole kiongozi kutoka kanisa la AICT Ndala. Niombe basi viongozi wa Chama cha Mapinduzi mjipange tu kule kwa itifaki nzuri, mkitazama huku ambako kamera ipo kwa mstari mmoja.
Kweli haiwezi kuzoeleka. Tulijua huduma za mama ambazo alikuwa akifanya kanisani. Kwa kweli tuseme tu jina la Bwana libarikiwe sana. Kutokana na swala la muda nisingependa kusema mengi. Familia, watoto na ndugu na jamaa wote, kama kanisa tunaendelea kuwapa pole, na sisi tungeomba tukabidhi pole yetu kwa wahusika. Bwana tubariki.
Asante. Asante. Nimuite mwakilishi wa ukoo wa Mlai kutoka Marangu Moshi. Karibu. Na baadaye tutahitimisha na wanachama wenzake wa Chama cha Mapinduzi. Karibu.
Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Niko hapa kwa niaba ya ukoo wa Mlai kutoka Marangu Moshi kutoa salamu za pole kwa familia hii ya Mliambati. Kwa kweli si hawa watu wamefiwa na sisi tumefiwa pia, kwa sababu dada yetu ameunganisha damu ya Wamarangu na Wasukuma hawa. Kwa hiyo tuna majonzi, tumefika kuungana na hii familia kulia pamoja, kwa sababu tunajua kwamba kifo hakijazoeleka. Mwandishi mmoja aliandika kwamba katika mambo yanayoleta huzuni kubwa ni yale majeraha ya rohoni. Majeraha ya rohoni yanapatikana kwa njia ya kifo kama hiki. Kwa hivyo tunapofika kulia na kuomboleza pamoja na familia, basi familia inapata uponyaji. Tumsifu Yesu Kristo.
Asante. Basi niombe tu familia mpokee. Niwakaribishe Chama cha Mapinduzi kwa ufupi kabisa ili kukabidhi salamu zenu za rambirambi. Karibu.
Tumsifu Yesu Kristo. Salamu alaikum. Kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi, ndugu Juliana alikuwa ni kiongozi na ilikuwa ni mchango mkubwa katika kutimiza majukumu ya Chama cha Mapinduzi. Hivyo Chama cha Mapinduzi Kinapokea huu msiba kwa masikitiko makubwa kwa kupoteza jemedari wa upande wa jumuiya ya wazazi. Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina la Bwana lihimidiwe. Amen.
Asante, karibu kwa ajili ya kukabidhi bahasha ya pole. Basi sio mbaya tukimshika mkono tutaenda kuketi. Tupitie tu huku, tunapita moja kwa moja. Basi nimwinue baba mchungaji kutoka kanisa la KKKT Maganzo kwa niaba ya watu wa Maganzo. Karibu.
Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Kwa niaba ya kanisa la KKKT Usharika wa Tumaini Maganzo, mzee wetu John Lyambati tunasali naye pale kanisani, tunaungana naye yeye pamoja na familia yake, watoto wengine pamoja na wajukuu na familia yote kwa ujumla, lakini pia kanisa la AST kuwapa pole kwa msiba huu mkubwa. Kwa utaratibu wetu wa kanisa, mzee wetu John baada ya kurudi nyumbani, tutafika nyumbani kwa ajili ya faraja na pole atapokea. Asanteni na Mungu awabariki.
Asante. Basi nafasi hii naihamishia meza kuu. Nikaribishe kama kuna salamu za rambirambi. Baba mwenyekiti, unaweza tu kutuongoza. Nianze kumwinua mwakilishi wa kwaya ya kina mama, kwaya Kambarage, ambaye ulikuwa ukitumika naye pamoja. Kama kuna salamu za rambirambi, karibu. Lakini pia basi nikaribishe baba uweze kutupa sasa mwelekeo kwa kile kinachofuata, na niwaombe tu wakati huu.
Bwana Yesu asifiwe. Tuanze kujitayarisha kwa ajili ya kutoa heshima zetu za mwisho katika kwa ndugu yetu, lakini kabla
Mbele kidogo unakata kushoto, ndo mahali ambapo malalo yameandaliwa. Nisome utaratibu wa magari yafuatayo. Kuna gari namba Suzuki T 246 ART itabeba wachungaji kutoka Kambarage. Gari yenyewe iko hapo juu jirani na hii Costa ya blue. Atakuwemo baba mchungaji Ndaki, baba mchungaji makamu wa askofu, mchungaji Ugembe na wengineo. Pili, kuna gari Ipsum T 826 DBU itabeba wachungaji kutoka Ndala na mchungaji kutoka KKKT Maganzo. Gari ya tatu ni Costa iko hapo mbele yetu, itabeba mwili wa marehemu pamoja na ndugu, wazazi na ndugu. Gari ya nne itakuwa Noah T 312 DEW. Hii inaendeshwa na Mheshimiwa Sangisangi, itabeba mke na watoto wa John Mlyambati. Gari inayofuata ni Kenta, nayo iko umeiona pale waombolezaji, itabeba wananzego na ndugu. Kuna gari inayofuata Hilux SM 12180. Hii ni gari kutoka halmashauri ya wilaya ya Chalinze ambako ndugu yetu Mlyambati anafanyia kazi. Itakuwa na wakuu wa idara ambao wametoka Chalinze pamoja na wananzengo. Kuna nafasi kule kwa nyuma kwa kuwa ni Hilux pickup. Kuna gari Suzuki T 139 DDB Suzuki. Gari hii ni ya engineer mtumishi mwenzetu Engineer Lucas. Itambeba ndugu John Mlyambati mfiwa pamoja na familia pia. Magari mengine tunaomba waombolezaji tulioko hapa ambao tuna magari tuweze, kama huko mmoja wawili una nafasi unabeba waombolezaji wengine ambao hawana usafiri, maana tunakokwenda kutoka hapa mpaka pale ni kilomita 6. MC ili aikaribishe meza kuu.
Asante. Basi niombe tuiweke vizuri na madereva wote ambao watahusika kwenye vyombo vya usafiri. Ukisha elekea moja kwa moja mahali yalipo magari kwa ajili ya safari.
Kwa jina lake hata aje Mwokozi yule, Anatukaribisha kwake,
Baba, niombe Kuja uanzie huku. Niombe tutembee, tutembee, tuongeze mwendo, tutembee, tuongeze mwendo. Tuongeze mwendo. Ongeza hatua, ongeza hatua, ongeza hatua. Ongeza hatua. Ongeza hatua tafadhali. Weka sadaka yako kwenye chombo kilichowekwa hapo. Tumshukuru Mungu kwa ajili ya zoezi zima na ibada nzima ambayo tumeifanya mahali hapa. Yeye ni mwaminifu wakati wote.
Msifu Mwokozi yule, ili watu wote wajue wokovu wake milele.
Tuendelee, tuendelee. Niombe spidi iongezeke, niombe spidi iongezeke.
Milele, tuonane bandarini kule.
Tuendelee, tuendelee. Mwendo wetu uongezeke. Wakati huo kamati ya usafiri, kamati ya usafirishaji, muwepo tayari eneo la vyombo vya usafiri kwa ajili ya kuelekeza watu. Niombe tuongeze kasi, tuongeze kasi. Mama, niombe tuongeze kasi. Niombe tutembee, tuongeze kasi. Tutembee tu, tuongeze mwendo, tuongeze mwendo. Ongeza mwendo, ongeza mwendo, ongeza mwendo. Twende kwa mstari. Ongeza mwendo, ongeza mwendo. Ongeza mwendo. Mahali hapa kuna chombo cha sadaka, weka sadaka yako. Kisha uelekee mahali ambako magari yako tayari kwa ajili ya usafiri. Na wakati huo kamati ya usafirishaji basi wapo eneo la ambako magari yapo kwa ajili ya kuwaelekeza watu. Niombe tufanye hivyo. Niombe tuongeze mwendo. Akina mama, mama zangu, niombe tuongeze mwendo. Muda wetu si rafiki kwetu. Niombe tuongeze mwendo. Niombe tuendelee, tuongeze hatua. Ongeza hatua, ongeza hatua, ongeza hatua. Ndio. Tembea kwa ujasiri, maana unatembea ndani ya tumaini la kweli. Ongeza mwendo, ongeza mwendo, ongeza mwendo. Ongeza mwendo mama yangu. Niombe tupige hatua. Ukifika tu toa heshima kwa haraka, songa mbele ili kwamba kuruhusu wengine wanaokufuata waweze kwenda kwa mtiririko. Niombe kamati ya ulinzi, hii mifugo ambayo inaonekana hapa iondolewe. Kamati ya ulinzi, mifugo isiyotakiwa hapa niombe iondolewe, isije ikasababisha ajali zingine. Natamani nione watu wote wameinuka, wameunganisha mstari huo. Mara tu baada ya umati wa watu walioko kwenye hema, tutaruhusu watu walioko upande wa meza kuu. Basi kama akina mama wameisha katika hema, niombe akina baba tuunganishe mstari. Niombe tutembee, niombe tutembee, tuongeze mwendo. Tuongeze mwendo. Tuongeze mwendo. Jipe nguvu mwana wa Mungu. Wamtumainio Bwana hakika hawatatikisika, maana Bwana huwafanya kuwa imara. Ongeza mwendo mama yangu, ongeza mwendo. Ongeza mwendo.
Nikumbushe vijana wenye nguvu wachache watakaobaki kwa ajili ya kusaidia kubeba mwili kupeleka mahali ambako gari la mwili lilipo. Ongeza mwendo, ongeza mwendo. Tuongeze mwendo, tuongeze mwendo. Na wakati huo nimuombe baba mchungaji Masele kutoka kanisa la KKKT Shinyanga mjini. Upo usafiri kwa ajili ya watumishi wa Mungu. Niombe sasa utaungana pamoja nao katika gari la pamoja ambalo litabeba wachungaji kutoka sehemu mbalimbali. Basi niombe tuongeze mwendo. Ongeza hatua baba, ongeza hatua kaka yangu, ongeza hatua mama yangu.
Msalabani pa Mwokozi, hapo niliomba Mwokozi, akaniona mpenzi, mwana wa Mungu,
Tembea kwa kasi, ongeza mwendo. Amina. Ndiyo kabisa. Tembea sasa kwa moyo wa imani.
mwana wa Mungu, Yesu Mwokozi wangu,
Upo ndani ya Yesu Kristo. Alikuja kutuokoa sisi sote. Hauna hofu ya kuwa katika mashaka, maana wokovu tunao sasa.
akaniokoa mpenzi, mwana wa Mungu,
Tembea sasa kwa mwendo. Niombe tuongeze hatua. Usisahau kuweka sadaka yako kwenye chombo cha sadaka, kiko mahali hapa. Fika, toa sadaka yako, toa heshima, songa kwenye sehemu ambako magari yameandaliwa kwa ajili ya usafiri wa kuelekea malaloni.
ya niliomba utakatifu, alinikomboa kwa damu, mwana wa
Tuendelee kupiga hatua, mzee wangu, kaka zangu, tuendelee kupiga hatua. Yeah, asante. Asante, tukiongeza spidi inapendeza. Asante. Tukiongeza spidi itapendeza zaidi. Asante.
Mwokozi wangu, alinikomboa kwa damu, mwana wa Mungu,
Ongeza hatua.
aliniokoa dhambini,
Ongeza mwendo, ongeza mwendo. Ongeza mwendo. Niombe tuje kwa mwendo, tuongeze mwendo wetu. Tuongeze mwendo.
Mwana wa Mungu, Mwokozi wangu, aliponifia mtini, Mwana wa Mungu.
Ongeza mwendo. Ongeza mwendo. Weka sadaka yako kwenye chombo cha sadaka, ikiwa ni sadaka ya pole na shukurani kwa ajili ya Mungu wetu. Kama kuna ndugu chini ya upande huku kwenye hema, niombe tuunganishe mstari. Ndugu mlioko upande huu kwenye hema, niombe muinuke tuunganishe mstari. Kama kuna ndugu yoyote wa familia katika hema upande huu, niwainue sasa. Karibu tuunganishe mstari, tutoe heshima za mwisho. Karibuni kwa ajili ya kuaga. Ndugu mlioko upande huu, wa kike na wa kiume, na niwaombe tuinuke sasa kwa ajili ya kuja kutoa heshima za mwisho kwa mama yetu. Ndugu mlioko upande huu, ukishaaga elekea moja kwa moja mahali ambako magari yameandaliwa kwa ajili ya usafiri. Visogezwe nyuma, visogezwe nyuma ili ipatikane nafasi ya kupita, ipatikane njia kwa ajili ya kupita familia kutoa heshima za mwisho. Tunapita huko, tunakuja tunazunguka huku mbele, unatoa sadaka yako ukimshukuru Mungu kwa ajili ya uaminifu wake tangu jambo hili alianza. Ukishaaga elekea moja kwa moja ambako Kwa ajili ya safari, kamati ya mapokezi watakupa utaratibu. Jitie nguvu, tembea kwa kasi. Ni nafasi kwa ndugu wa karibu na familia. Wakati huu ni wainue familia upande wa wanawake, karibuni kwa ajili ya kutoa heshima za mwisho kwa mama yetu, na meza kuu watatuhitimishia zoezi hili la kuaga mwili. Niombe sasa tuinuke familia, wale ambao hawajiwezi ni vizuri wakapata msaada, ni vizuri tukawapa msaada wale ambao miili yao ni dhaifu, ili zoezi letu liweze kwenda vizuri. Jitie nguvu, jitie nguvu, simama kwa ujasiri, Bwana yu nawe. Mwambie Bwana, tumaini langu nimeliweka kwako. Niombe familia ikisha maliza, niombe tuage. Ukishaaga unaacha nafasi kwa ajili ya kuendelea watumishi wa Mungu kuaga. Jipe nguvu. Ni kweli mama yetu tulimpenda sana, maana alikuwa ni mshauri, alikuwa kiongozi, alituonya, aliturithisha imani ya Yesu Kristo, na ndiyo maana hatupaswi kufadhaika sana kama watu wasio na matumaini. Jipe nguvu, jipe moyo, jipe nguvu, jipe moyo. Niombe, hayo ndiyo mapenzi ya Mungu, hakuna awezaye kuyapangua. Niombe tuwasaidie na kuwapeleka mahali ambako magari yalipo. Wanapotoka hapa moja kwa moja tuwasaidie, tuwapeleke moja kwa moja ambako magari yapo kwa ajili ya safari. Niombe tuwape msaada. Jipe moyo, Mungu akupe ujasiri mama yangu, na Mungu akupe ujasiri. Elekea mahali ambako gari lilipo. Niwakaribishe meza kuu, tutapita kule, tutatoa. Yes, vizuri sana baba mchungaji kwa mwongozo mzuri. Karibu sasa, pita tuje, mtatoa heshima, baadaye mtarudi kuzunguka, maana nyie ndio mtakao kuwa na nafasi ya kutuhitimishia zoezi kwa njia ya maombi na kuombea safari nzima kwa ujumla. Tupite tu tuzunguke huko. Basi niombe tulio karibu na sanduku, ndugu ama familia, tuache nafasi kwa ajili ya watumishi wa Mungu. Tunaweza tukarudi nyuma kidogo, tukasogea nyuma ili tuwapishe watumishi wa Mungu, wachungaji waweze kusimama karibu na sanduku, karibu na jeneza. Baba mchungaji, kwa ajili ya maombi ya kuombea safari. Basi kama zoezi limekwisha kuhitimishwa, niombe sasa mwili sanduku liweze kuwekwa vizuri.
Bwana Yesu asifiwe. Naomba mziki upungue kidogo, tuombe sasa kwa ajili ya kuhitimisha na kuanza safari yetu. Kwa wale tutakaoweza kwenda mahali pale, wale tusioweza basi mtatusubiri mahali hapa. Basi nimuombe mwenyekiti wa kanda aombe sasa kwa kutuombea na kuhitimisha zoezi hili.
Tuombe. Baba mtakatifu, mtakatifu, ulioumba mbingu na nchi na vitu vyote, na ukaumba mwanadamu, ndio sisi ambao tuko hapa. Baba, tunashukuru kwa mipango yote ambayo tangu asubuhi na kipindi hiki Baba tunaanza safari ya kuelekea malaloni. Mungu uwe pamoja nasi, linda usafiri, linda kila mtu ambaye ataenda kule. Sana sana tunaomba faraja katika familia hii. Ninaomba na kuamini kupitia katika jina la Yesu aliye Mwokozi wetu. Amen.
Haleluya. Majira haya tunapokwenda kumwabudu Bwana, jiweke tayari ukijua ya kuwa yote pale alipo Bwana yanawezekana. Na sasa yote yanakwenda Yanawezekana kwa kuwa Mungu akiwa upande wetu hakuna aliye juu yetu. Haleluya. Alipo Bwana yote yanawezekana. Alipo Bwana yanawezekana. Alipo Bwana yote yanawezekana. Alipo Bwana yanawezekana. Alipo Bwana, haleluya,
Yote yanawezekana alipo Bwana, yanawezekana.
yanawezekana. Alipo Bwana, hebu imba tena, alipo Bwana, haleluya.
Alipo Bwana, yote yanawezekana.
Oh, alipo,
Alipo Bwana, yanawezekana.
imba tena, alipo, alipo yote,
Alipo Bwana, yote yanawezekana. Alipo Bwana, yanawezekana.
alipo Bwana, alipo Bwana, yanawezekana.
Alipo Bwana, yote yanawezekana. Alipo Bwana, yanawezekana.
Haleluya. Hey, yote,
Yanawezekana.
yote, oh, alipo Bwana.
Yanawezekana. Alipo Bwana, yanawezekana.
Hey, hey, yote,
Yanawezekana.
haleluya.
Yanawezekana.
Oh, alipo Bwana.
Alipo Bwana, yanawezekana.
Imba tena yote,
Yanawezekana.
haleluya.
Yanawezekana.
Hey, alipo, alipo Bwana.
Alipo Bwana, yanawezekana.
Beba sanduku.
Twende taratibu sasa. Leteni mbele kidogo.
Vuta huko, vuteni huko kidogo.
Achieni, teremsheni. Achieni, mnaachia. Achieni, achieni.
Vuta hivi, vuta hivi.
Muruhusu kuteremka chini.
Vuta huko, vuta huko, vuta huko. Vuta huko. Hapo hapo. Vuta tena hivi kidogo huko. Irudi huko kidogo.
Kidogo sana.
Alafu isogee hivi kidogo. Nyuma, nyuma. Vuta nyuma.
Amemaliza mwendo. Na kithiolojia tunapojifunza tunasema kwamba amezuia tu, hawezi kuongea, lakini anaona na kufahamu nini kinachoendelea, kwa sababu roho hii hai iko mikononi mwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na pale wawili watatu wamekusanyika, Mungu yuko pale. Bwana Yesu asifiwe. Nitumie nafasi hii kusema ushuhuda huu kwamba mama huyu hakumwamini Yesu kwa geresha, alimwamini Yesu kwa juhudi zote za kumtumikia. Nina miaka 4, huu ni mwaka wa 5, nimekuta anatoa huduma ya uimbaji. Mama huyu alikuwa akiona dosari katika moyo wake, alipenda kushirikisha wachungaji kwamba mniombee, yawezekana eneo fulani sijatenda vizuri. Na wakati mwingi tulipomwombea, yeye mwenyewe alikiri kwamba ameziona nguvu za Bwana. Kwa hiyo alikuwa na maisha ya kutafuta kumwamini na kumtegemea Bwana. Lakini huduma yake ukiangalia kanisa mama Kambarage amehudumu, na alipobadilisha kuwa karibu Undala amekuwa akihudumu. Kwa hiyo alikuwa ni mtumishi wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo lakini pia nimeona amekuwa mama mwenye kuambukiza imani. Johni au Mliambate, kijana wake pamoja na wale wadogo zake na wengine wote, Bado wana mkondo wa kuishi katika maisha ya kumfata Yesu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo sina mashaka juu ya imani ya watoto na wajukuu itasimama, na pengine unaweza kusimamisha imani kama mama alivyosimamisha na zaidi, kwa sababu sasa wao ni vijana wana nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Basi nitumie nafasi hii kusema ushuhuda huo, lakini nipande mambo matatu muhimu, mambo muhimu ya kuzingatia mtu kabla ya kuzikwa kwake. Tunaposema kuzikwa, ina maana umekufa, si ndio jamani? Mambo matatu ya kuzingatia, ina maana yananihusu mimi, yanakuhusu wewe. Mambo mangapi? Matatu tu ya kuzingatia. Jambo la kwanza la kuzingatia kabla ya kuzikwa au kabla ya umauti, jambo la kwanza ni hili: jitahidi kuishi maisha ya kumfata Yesu na kujifanya na kujiweka kuwa mali ya Mungu. Nitarudia, jitahidi sana kuishi maisha ya kumfata Yesu na kuwa mali ya Mungu, hata kuangusha. Amen, hata kuangusha. Ukikubali kujitahidi kuwa mfasi wa kumfata Yesu, kuna kanuni nyingi za kumfata Yesu. Anasema sehemu moja kwamba mtu akitaka kunifata mimi ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake anifate. Maisha ya kujikana ni ndoto kwa watu wengi. Maana kwamba unajizuia mwenyewe. Kama ni maisha ya uchawi, unajizuia wewe mwenyewe, unasema nauacha uchawi kabisa. Na kama ni kuacha ujambazi, unauacha kabisa, unajikana mwenyewe. Kama ni maisha ya anasa, unasema anasa kwangu hapana. Maisha ambayo tunayo hapa duniani tunapoishi, la kwanza ambalo ni vizuri sana kuliweka moyoni ni kujitahidi kuwa mfasi wa Yesu Kristo. Unasalimisha maisha yako. Zingatia, baada ya kumfuata Yesu na kuwa mali yake, tunalipata katika Wafilipi sura ya kwanza mstari wa 21 na 26. Anasema tutafute kwa bidii sana kuwa na mahusiano bora na Mungu. Paulo anasema katika neno la Mungu kwamba ninasongwa na mambo mawili: niishi hapa duniani nichape kazi ya Mungu, lakini nitoweke duniani nikapate faida ya kumfata Yesu, maana ni kuishi milele na milele bila kuona matatizo. Kwa hiyo jambo hili la pili, tafuta kujenga mahusiano bora na Mungu. Watu walio wengi wameshindwa kujenga mahusiano bora na Mungu, wamejenga mahusiano mabaya, wamejenga mahusiano mabaya na Mungu, bali wakajenga mahusiano mabaya, wakajenga mahusiano mazuri na shetani ibilisi na dunia hii. Kumbuka dunia, mbingu na nchi za sasa zimewekwa akiba, zitapita, kama tulivyosikia neno la Mungu kwamba sisi tunapita kama maua. La kuzingatia, la kwanza nimesema kujitahidi kufanyika mali ya Bwana na kumfuata Bwana sawasawa. Lakini jambo la pili, kujitahidi kuimarisha mahusiano bora. Kuimarisha mahusiano bora ni pamoja na kuomba Mungu akusaidie kushinda tabia ya dhambi. Jambo la tatu na la mwisho, ni vizuri kuishi kwa matumaini. Tumesoma maneno ya Mungu katika Wakorinto wa kwanza sura ya 15 ule mstari wa 50. Tunasoma kwamba ndugu zangu, nimesemayo ndiyo haya, nyama na damu haviwezi kurithi ufalme wa Mungu, wala uharibifu kurithi kutokuharibika. Angalieni nawaambia ninyi siri hii, hatutalala sote na sote, hatutalala sote, lakini sote tutabadilika kwa dakika moja, kufumba na kufumbua, wakati parapanda ya mwisho. Maana parapanda italia, wafu watafufuliwa wasiwe na uharibifu, nasi tutabadilika. Ninachokisema cha tatu, baada ya kusema cha kwanza, kujiweka kuwa mali ya Bwana na kumfuata sawasawa, na jambo la pili, baada ya kuimarisha mahusiano bora yako na Mungu, jambo la tatu ni kuweka matumaini kwamba uharibifu wa maisha una mwisho.
Kwa hiyo unaingia katika tumaini la kubadilishwa milele, kutamani ule mji mpya na maisha mapya ya kuishi pamoja na Kristo. Haya yote yanawezekana kwa mtu akianza na hatua ya kwanza na hatua ya pili na hatua ya tatu, yanawezekana. Beti moja, mwamba mwenye imara, kwako nitajificha, maji nayo na damu yaliyotoka humu, unisafi na dhambi, unifanya mshindi. Naomba koreo sasa, wachungaji walioko hapa. Sasa sisi tunatangulia kuzika ni kufukia, na kazi nyingine ambayo Mungu ametupa ni kurudisha udongo, na sasa tumerudisha mwili huu. Lakini kazi atakayoifanya Yesu, yeye atafukua. Bwana Yesu asifiwe. Yeye atafanya nini? Atafukua. Na akifukua ni tendo ambalo Mungu anataka kulifanya kuonyesha kwamba hakuaminiwa bure, isipokuwa aliyemwamini anamweka mahali panapohitajika. Mungu amemwita mama yetu Juliana. Kwa hiyo tumeweka mwili wake kaburini ili airudie ardhi, maana tu mavumbi, mavumbini tunarudi. Zaidi sana Juliana tunamweka mikononi mwa Mungu aliyemwamini Yesu Kristo, na atakaporudi siku hiyo Bwana Yesu atamfufua. Neno la Mungu inasema, lakini ndugu zangu, hatutaki tukose kujua habari zao waliolala mauti, tusije tukahuzunika kama watu wasiokuwa na tumaini. Kama tunaamini ya kwamba Kristo alikufa akafufuka, vivyo hivyo na hao waliolala katika Yesu Mungu atawaleta pamoja naye, kwa kuwa tuambia haya kwa neno la Bwana. Ni kweli kwamba hatutawatangulia waliokwisha kulala mauti. Nafasi hapa natoa nafasi kwanza ya ndugu. Bwana Yesu asifiwe. Tupanue tu hivi, ndugu, ndugu, ndugu wa kike, tutakuwa tukiimba wimbo ukiisha basi tukiomba kwa Babaye maombi yasikia, lakini twajikosesha, twajitweka vibaya, kwamba tukimwomba Mungu dua atasikia. Mashaka pia haifai kufa moyo, dua atasikia. Hakuna mwingine mwema wa kutuhurumia, atujua tu dhaifu, maombi ya soni dua atasikia. Naomba sasa tuweke mbao, tuweke bati, alafu msomaji ambaye anatupangia.
Wajiandae wajukuu wote wa marehemu, wa kike na wa kiume. Watoto wa marehemu waambatane na wenzi wao.
Naweza kutoa mashada hata mawili aje.
Subirianeni, sogea kule, subirianeni, sogea kule, sogea kule.
Wajiandae karibu wajukuu wote wa marehemu. Wajukuu wote wa marehemu, niombe tu tuwape mashada kwa wingi wao, wanaweza wakaja kwa makundi. Karibu tuendelee. Unaweza ukashika hata bega kama uko mbali. Kaka na dada wa marehemu Fuatiwe na kaka na dada wa marehemu.
Mpeni mjomba huko jingine. Mjomba Sheka hapo.
Ongezee mashada. Watafuatiwa na wazazi wa marehemu waliopo, wa kike na wa kiume, waje kwa pamoja.
Tunaosoma tuongeze kasi.
Wazazi wa marehemu nimearifiwa wapo, basi niombe tuje kwa pamoja. Baada ya wazazi wa marehemu, basi watafuatiwa na wajomba na shangazi wa marehemu.
Weka tu mzee, uwakilishi tu.
Weka wajomba na shangazi za marehemu,
Mpeni shada.
Wasaidieni hawa wazee.
tumsaidie mama hapo shada. Wajomba na shangazi wa marehemu, yaani waliokuwa wanamuita shangazi, wengine ni wajomba zake, wengine ni shangazi zake.
Karibu tu babu, uwakilishe.
Karibu babu, weke. Basi niwakaribishe vitukuu wa marehemu. Vitukuu wa marehemu wote waje kwa pamoja, na wakati huo wajiandae viongozi wa serikali wataongozwa na mheshimiwa diwani.
Naweza kuwabeba wakaja wakaweka tu hapa, muwape msaada huo, tuokoe muda. Asanteni sana.
Niwakaribishe wasanzi wa marehemu, sanzi zake na marehemu, karibu. Wakati huo wafuatiwe na viongozi wa serikali mtaa wa Ruhende na Negezi. Wajiandae wasanzi zake na marehemu upande wa Mr. John Mliambate. Sanzi zake na marehemu, wanakwaya wenzake kutoka AICT akina mama Kambarage na AICT akina mama Ndara, karibuni. Wakati huo wajiandae wawakilishi kutoka halmashauri ya wilaya ya Kishapu waliokuwa wanafanya kazi pamoja na Mr. John Mliambate. Niombe sasa Sanzi amefika, tumpatie na yeye shada. Chukua tu pale baba. Wakati huo wawakilishi kutoka halmashauri ya wilaya ya Kishapu, niombe msogee hapa kwa ajili ya kuweka mashada. Baada ya wawakilishi kutoka halmashauri ya wilaya ya Kishapu watafuatiwa na wawakilishi kutoka benki ya CRDB. Niombe tuwe tunakuja kwa pamoja kutoka benki ya CRDB. Niombe tu tuwapatie mataji. Asante wawakilishi kutoka halmashauri ya wilaya ya Kishapu. Wawakilishi kutoka benki ya CRDB, karibu. Wakati huo wafuatiwe na wawakilishi kutoka Chalinze, Tabora pamoja na Sikonge. Wawakilishi kutoka Chalinze, Tabora pamoja na Sikonge, karibuni.
Angalia bati hilo.
Wawakilishi kutoka Chalinze, Tabora na Sikonge, karibuni. Wafuatiwe na marafiki zake na marehemu. Marafiki zake na marehemu pamoja na majirani zake kwa uwakilishi. Majirani wa marehemu pamoja na marafiki zake, karibu tuje kwa pamoja. Wafuate walimu kutoka kata ya Maganzo. Lakini pia hata walimu walioko hapa pia mnaweza mkaambatana pamoja. Haya, asante. Asante.
Msalabani pa Mwokozi, hapo niliomba upozi, akaniokoa
Na kutuombea. Niombe kama kuna fulani kutoka familia, msemaji kwa dakika chache sana, kuwezekana
Na maaskofu wote dayosisi 7 za kanisa la AIC, sisi tunatambua mpendwa wetu Juliana hakumwamini Yesu kilejaleja. Ya pekee iwaongoze katika kulijua neno la Bwana. Na mwisho wa yote, ninawashukuru sana wote mlioshiriki tukio hili. Mungu awabariki. Niwatakie faraja njema kwa familia na niwatakie maisha ya kumfata Bwana na mambo ya kuzingatia hayo. Sikukuu njema ya Krismasi, ya Pasaka. Mungu awasaidie kuelewa kwamba Kristo ni tumaini letu. Sasa tunaweza kushiriki neema ya Bwana. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele. Amen. Basi msimamizi wa shughuli hii kwa mafundi, basi wanaweza kuendelea.